Kuongoza zoezi hilo. Ndugu wapite mbele ya miili ya marehemu wao, na baada hapo mtarudi kukaa. Tutawapa utaratibu wa usafiri, gari gani la kupanda na kadhalika na kadhalika, kwa sababu familia tofauti tofauti zimepangiwa magari maalum ya kupanda, ambapo tutakuwa na utaratibu muhimu. Utaratibu tunao hapa, huu utaratibu utafuatwa vizuri, na mwisho wa siku tutaondoka hapa tukiwa salama salimini. Kwa hiyo ndugu, mkishamaliza ndugu waandishi wa habari, itakuwa ni nafasi yenu sasa. Mkimaliza waandishi wa habari, najua mtarudi katika nafasi zenu za uchukuaji wa matukio, na mara baada hapo viongozi nao watafuata na watamaliza zoezi hili ambalo ndilo limetuleta hapa. Kwa hiyo endeleeni kutii hiyo ratiba ambayo tumeiweka hapa kwa ndugu kupita mbele ya miili ya wapendwa wetu waliolala. Tafadhali tuendelee kushikana vile vile na vile vile kupeana sapoti kwa kile ambacho kiko mbele yetu. Wanaosaidia ndugu walinzi, Red Cross, Scout, wote wale wote ambao mko katika usaidizi, basi tafadhali endeleeni kutoa usaidizi ili mwisho wa siku tuwe salama na tuondoke hapa salama. Scout, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri. Wakimaliza tu ndugu, moja kwa moja waandishi wa habari itakuwa nafasi yetu, nasi tutatoa heshima zetu, na kama kutakuwa kuna rambirambi, basi tutaendelea kutoa hizo rambirambi, na mara baada hapo viongozi itakuwa ni wasaa wao, na wao ndio watakao kwenda kutufungia sasa zoezi hili ambalo wao wanatupa mkono wa company ili kuweza kulikamilisha. Utaratibu ni huu.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Dasi wa Nyamagana, Dasi wa Nyamagana, fika hapa jukwaa kuu, kuna utaratibu unahitajika. Dasi wa Nyamagana, tafadhali tunakuhitaji jukwaa kuu hapa, sehemu ambapo MC anapozungumzia ili kupewa utaratibu. Sanjari na hivyo, askari kidogo tuongeze kasi. Tunajua familia zimeguswa, lakini familia tuna taratibu zetu. Kuna wengine watakaosafiri na usafiri uko karibu kabisa kwa ajili ya kwenda kuhudumu juu ya yale matukio mengine yatakayoendelea, ikiwepo kusitiri miili ya wapendwa wetu katika nyumba zao za milele. Kwa hiyo tuongeze kasi, wakati huo huo tukiendelea kushikilia mioyo tuweze kulimaliza hili kwa haraka. Askari vile vile simama nyuma ya mtu wa mwisho. Askari simama nyuma ya mtu wa mwisho ili tuwe tuna utaratibu unaoeleweka. Askari simama nyuma ya mtu wa mwisho.
Ili tuwe tuna utaratibu unaoeleweka kwa ndugu, kwa sababu wengine wanaweza wakajipenyeza huko alafu wakaharibu utaratibu. Askari simama nyuma ya mtu wa mwisho, ili akimaliza tu huyo tuanze waandishi wa habari kwa haraka, na tukishamaliza kwa waandishi wa habari basi tuingie katika mambo maalum ya viongozi. Ndugu, mkimaliza kuaga miili ya wapendwa wetu, hakikisheni mnarudi katika viti vyenu, mnaketi, alafu tuwape utaratibu wa jinsi gani mtakavyoweza kuondoka na kurejea katika familia zenu. Na wale watakaokuwa wakisafirisha basi tutakuwa na utaratibu mzuri tu, kuna magari maalum ambayo yameandaliwa. Ndugu, mkimaliza kuaga mnarudi katika siti zenu kwa ajili ya taratibu nyingine, na vile vile kupata mkono wa shukurani na mkono wa rambirambi kutoka kwa meza kuu. Niendelee kuwakumbusha kuhusiana na ratiba ya msiba wa mpendwa wetu kwenda kumsitiri katika nyumba yake ya milele, na mzungumzia Husna Ganzi. Ratiba yake saa 7:30 sharp mwili utawasili pale nyumbani Nyamanoro C, kata ya Ibungilo. Saa 8 ibada, dua itakwenda kusomwa na taratibu za dini ya Kiislamu pamoja na familia. Saa 9 kamili kutakuwa kuna tulizo la nafsi. Saa 10 kamili tutakwenda kufanya ibada nyingine msikiti wa Kirumba. Saa 10:30 mpaka saa 11 tutakuwa Maloloni Kirumba, makaburi ya Waislamu. Baada ya mazishi, taratibu mbalimbali zitaendelea kwa mujibu wa yale ambayo yatakuwa yakifanyika. Naendelea kusisitiza, askari simama kwa mtu wa mwisho ili kuweza kuhitimisha hilo zoezi la kuaga wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki kwa familia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meza kuu mtapata mwongozo mzuri hapo thabiti kabisa kuweza kubaki eneo la miili ya wapendwa wetu kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho kinapaswa kukabidhiwa hapo.
Haya, tangazo. Wale wawakilishi wa ndugu wa marehemu, tunaomba mkasimame kwenye jeneza. Wawakilishi wawili kwa ajili ya makabidhiano, mkasimame. Kila jeneza mwanandugu wawili tu, wawili.
Naomba ndugu wawili tu wasimame hapo, ndugu wawili. Kwa wale wengine ambao wamekosa nafasi ya kuaga, bado tunakwenda kwenye msiba kwingine kule kuna nafasi ya kuaga. Kama umeshindwa kuaga hapa, bado tutapata nafasi kule. Ndugu wa Abel Ngapenga, kaka yake, tunakuomba pale, na ndugu wa Husna hatujawaona pale kwenye jeneza kwa ajili ya makabidhiano. Tunaomba sana wale ndugu walioko pale, na katibu tawala wa Nyamagana, tunaomba uchukue majina na uandike hao ndugu tunaowakabidhi. Ndugu hao watakabidhiwa na pia watakabidhiwa rambirambi, pia watakabidhiwa rambirambi. Ndio maana ni vizuri tukamfahamu ni nani tumempa, na ndugu wanashuhudia kweli ndiyo yeye waliyemteua. Tunaomba tufanye hivyo wakati viongozi wakimalizia kuaga. Kama hujapata nafasi, bado tunawahi mazishi. Tunaomba viongozi wa dini, madhehebu ya dini, na nyinyi tupate nafasi ya kuaga viongozi wetu.
Utaratibu ni huo katika kumalizia hatua hizi muhimu sana sana kwa familia zetu, ndugu zetu waliotangulia mbele.